Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, kwanza naomba hotuba yangu iingie katika Hansard za Bunge kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, baada ya Bunge lako tukufu kupokea taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Maji na Mazingira kuhusu mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024, naomba kutoa hoja kwamba Bunge lako tukufu sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Makamu wa Rais kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu kwa taifa, na leo amenipa kibali cha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Spika, kwa dhati naomba kutoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kazi kubwa anayofanya katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hakika katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake tumeshuhudia mafanikio makubwa katika uongozi wake katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ni heshima na faraja kubwa kwangu kufanya kazi chini yake, na ahadi yangu kwake na kwa Watanzania wote kwa ujumla kwamba kwa ujumla nitaendelea kuchapa kazi kwa bidii kwa maendeleo ya taifa la nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha namshukuru sana Mheshimiwa Daktari Philipo Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri katika kusimamia masuala ya muungano, hususan ufumbuzi wa hoja za muungano na hifadhi ya mazingira, ikiwa pamoja na uongozi wa vitendo unaoonyesha katika shughuli za upandaji wa miti na usafi wa mazingira. Uongozi wake thabiti umedhihirishwa na matokeo ya kazi nzuri zinazotekelezwa na ofisi hii niliyopewa dhamana ya kuisimamia. Mheshimiwa Spika, vivyo naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa anayofanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nitumie pia fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake ambayo imetoa mwelekeo wa kisera katika utekelezaji wa shughuli za serikali kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Aidha, ninampongeza kwa uongozi wake imara katika kusimamia shughuli za serikali ndani na nje ya bunge lako tukufu. Vile vile namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa mawaziri na manaibu waziri kwa kazi kubwa ya kutekeleza majukumu yao, na hakika nashukuru kwa ushirikiano wao walionipa katika kutekeleza majukumu yangu ya kusimamia masuala ya muungano na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kutoa shukrani na pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliongeza bunge letu kwa weledi na uadilifu. Hakika katika kipindi cha uongozi wake tumeshuhudia mafanikio makubwa katika kusimamia serikali. Aidha, ninakupongeza wewe Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, mbunge wa jimbo la Ilala, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri unayofanya kumsaidia spika katika kuliendesha bunge letu hili tukufu. Vile vile nawapongeza wenye viti wa bunge kwa kusaidia kuliongoza bunge letu. Kadhalika ninawapongeza waheshimiwa wabunge waliochaguliwa kuwa wenye viti wa kamati na makamu wenye viti wa kamati za kudumu wa bunge, pamoja na waheshimiwa wabunge wote waliotolewa kuwa wajumbe wa kamati hizo. Ninawaahidi kwamba ushirikiano wangu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuchukua fursa hii kutoa pole kwa kifo cha Mheshimiwa Musa Hassan Musa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Amani Zanzibar. Tuendelee kumwombea kwa Mungu ampumzishe kwa amani. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Abdul Yusuf Maalim kwa kuchaguliwa kuliongoza jimbo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Daktari Joseph Kizito Mhagama mbunge, na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga mbunge, pamoja na naibu wenye viti na waheshimiwa wabunge wote wa kamati hizo kwa kupokea, kujadili na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 na makadirio ya mapato ya matumizi ya ofisi ya makamu wa rais kwa mwaka wa fedha 23/24.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumpongeza Daktari Moses Mpogole Kusiluka kwa kuteuliwa kuwa Katibu Mkuu Kiongozi na waheshimiwa mawaziri na manaibu wa waziri walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi yetu katika kipindi cha utekelezaji wa bajeti hii. Kipekee namshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis almaarufu Chiro, mbunge, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, kwa ushirikiano mkubwa anaonipa katika utekelezaji wa majukumu yangu ya kila siku. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizo na maelekezo hayo na maelezo ya awali, sasa naomba kutoa taarifa ya utekelezaji wa kazi ya ofisi ya makamu wa rais kwa kipindi cha mwaka fedha 2022/2023 na malengo ya mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya makamu wa rais kibajeti ina mafungu mawili ambayo fungu 26 ofisi binafsi ya makamu wa rais na fungu 31 ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka fedha 2022/2023 jumla shilingi bilioni 12 974 milioni 292 elfu ziliidhinishwa kwa ajili ya fungu 26. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 12 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi milioni 974 292 elfu ni kwa ajili ya mishahara. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa fungu namba 31 kiasi cha shilingi bilioni 40 140 142 milioni 25 elfu kiliidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18 180 milioni 328 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 21 961 milioni 697 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023 jumla ya shilingi bilioni 9 176 milioni 806 elfu na 96 na senti 7 zilipokelewa kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya fungu 26 sawa na asilimia 70.7 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8 662 milioni 500 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 72.2 na shilingi milioni 514 306 elfu 96 na senti 7 ni kwa ajili ya mishahara sawa na asilimia 52.9 ya bajeti iliyoidhinishwa. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya shilingi bilioni 958 milioni 921 elfu 949 na senti 3 zilitumika sawa na asilimia 98.7 ya fedha zilizopokelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Machi 2023 fungu 31 lilipokea jumla ya shilingi bilioni 13 72 milioni 364 elfu 761 na senti 05 kwa ajili ya matumizi ya kawaida sawa na asilimia 71.9 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya kiasi hicho kilichopokelewa shilingi bilioni 2 210 milioni 195 elfu 968 na senti 75 ni mishahara ya watumishi ya ofisi ya makamu wa rais. Shilingi bilioni 3 532 milioni 999,727 na senti 84 ni mishahara ya watumishi wa NEMC na shilingi bilioni 7 729 milioni 170,064 na senti 46 ni matumizi mengineyo. Kati ya kiasi hicho kilichopokelewa shilingi bilioni 12 250 milioni 67,332 na senti 7 zilitumika sawa na asilimia 91. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa bajeti ya miradi ya maendeleo jumla ya shilingi bilioni 17 497 milioni 42,990 na senti 17 zilipokelewa sawa na asilimia 80 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya kiasi hicho fedha za ndani ni shilingi bilioni 1 174 milioni 486,893 na fedha nje ni shilingi bilioni 15 618 milioni 555,997 na senti 17 sawa na asilimia 85.1. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya shilingi bilioni 11 14 milioni 914 elfu na 34 na senti 16 zilitumika ambapo shilingi bilioni 1 874 milioni 486 elfu 893 ni fedha za ndani sawa na asilimia 1 na shilingi bilioni 9 140 milioni 427 elfu 141 na senti 16 ni fedha za nje sawa na asilimia 58.5. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi inatambua kuwa muungano wetu ni tunu ya taifa letu na ndio utambulisho wetu duniani. Hivyo ni jukumu letu sote kuulinda, kuudumisha na kuuenzi. Mwaka huu muungano unatimiza miaka 59 tangu kuasisiwa kwake. Hivyo ni dhahiri kuwa umeendelea kuwa imara na kuimarika na hakika ni jambo la kujivunia kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 ofisi ya Makamu wa Rais ilipanga na kutekeleza yafuatayo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 ofisi iliratibu vikao vitatu vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ kwa lengo la kujadili masuala ya muungano. Vikao hivyo vilifanyika katika ngazi ya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ, mawaziri wa SMT na SMZ na makatibu wakuu wa SMT na SMZ. Mheshimiwa Spika, katika vikao hivyo hoja 8 zilijadiliwa ambapo hoja 4 zilipatiwa ufumbuzi na kuondolewa katika orodha ya hoja za muungano. Hoja zilizopatiwa ufumbuzi ni pamoja na malalamiko ya wafanyabiashara wa Zanzibar kutozwa kodi mara mbili, kodi ya mapato pay as you earn na kodi ya zuio withholding tax.
Mkataba wa mkopo wa fedha za mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Terminal 3 na ongezeko la gharama la umeme kutoka shirika la umeme TANESCO kwenda shirika la umeme la Zanzibar ZECO. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nne zilizobaki za muungano zinazoendelea kutafutiwa ufumbuzi ni mgawanyo wa mapato yatokanayo na hisa za SMZ zilizokuwa katika bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki na faida ya Benki Kuu, mapendekezo ya tume ya pamoja ya fedha, usajili wa vyombo vya moto na uingizaji wa sukari unaozalishwa Zanzibar katika soko la Tanzania bara. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulihakikisha bunge lako tukufu kuwa serikali zote mbili zina nia ya dhati na thabiti katika kuhakikisha kuwa hoja za muungano zilizopo na zitazojitokeza zinashughulikiwa kwa ushirikiano mkubwa kwa lengo la kuulinda na kudumisha muungano wetu adhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi imeendelea kuratibu gawio la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kila mwaka ambapo hadi Machi 2023 shilingi bilioni 51.7 ambazo ni fedha za misaada ya kibajeti kutoka nje zilipelekwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi imeendelea kufanya ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa na fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ya jimbo kwa majimbo 50 ya Zanzibar ambapo hadi Machi 2023 jumla ya shilingi bilioni 1.4 zilipelekwa Zanzibar kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya mfuko wa jimbo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imeendelea kuwawezesha wananchi wa pande zote mbili za muungano kiuchumi na kijamii kupitia utekelezaji wa miradi na programu mbalimbali za maendeleo. Miradi na programu hizo zinafanikiwa kukuza uchumi na kupunguza umaskini kwa kuinua ubora wa maisha na ustawi wa jamii yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hichi miradi ya programu zilizotekelezwa ni pamoja na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF 3 mzunguko wa pili, miradi ya elimu chini ya mamlaka ya elimu Tanzania, mpango wa ufadhili na mafunzo kuendeleza ujuzi kwa vijana kutoka kaya maskini na wanaoishi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Naibu Spika, utakumbuka kuwa tarehe 26 Aprili 2022 Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango alizindua kitabu cha Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Chimbuko, Msingi na Maendeleo. Katika uzinduzi huo, Makamu wa Rais alielekeza kuhakikisha kitabu hicho kinatumika mashuleni. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa ofisi imekamilisha taratibu zote ya kupata ithibati ya kitabu hicho kwa ajili ya kutumika katika kitabu cha ziada kama kitabu cha ziada kwa shule za sekondari hapa nchini. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuje katika eneo la usimamizi endelevu wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa unategemea matumizi endelevu ya rasilimali ikiwemo misitu, bahari, maziwa, mito na ardhi oevu, wanyamapori, ardhi, gesi asilia na madini ambazo zina mchango mkubwa katika ukuzaji wa uchumi na kupunguza umaskini nchini. Ili kuboresha matumizi ya rasilimali hizo na kuongeza uzalishaji wa huduma na sekta mbalimbali za kiuchumi, zimetekeleza miradi yenye kuchangia upunguzaji wa uharibifu wa mazingira na kukuza uchumi wa nchi. Sekta hizo ni pamoja na nishati, uchukuzi, kilimo, umwagiliaji, mifugo na uvuvi, maji na maliasili na utalii. Aidha, sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zimeendelea kutekeleza programu mbalimbali za kupunguza uharibifu wa mazingira hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hicho serikali imetekeleza miradi ya kitaifa inayochangia kupunguza uharibifu wa mazingira. Miradi hiyo ni pamoja na miradi ya ujenzi wa reli ya kisasa itayotumia umeme badala ya dizeli na hivyo kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa. Mradi wa uzalishaji wa umeme wa maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere utaochangia umeme kiasi cha megawati 2115 kwenye gridi ya taifa, mradi wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam, mradi wa usambazaji wa nishati gesi majumbani na kuweka vituo vya ujazaji gesi kwenye magari katika jiji la Dar es Salaam na programu ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi husika ofisi imefanya uchambuzi na kuangalia namna sera za kisekta zinavyoakisi matamko ya sera ya mazingira ya mwaka 2021. Lengo la uchambuzi huo ni kuhakikisha kuwa sera za kisekta zinahusisha masuala ya hifadhi ya mazingira katika mipango mikakati ya kisekta hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi inaendelea kufanya mapitio ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 ili kuakisi matakwa ya sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 2021 pamoja na masuala mengine ya usimamizi na mazingira. Mapitio haya yanahusisha wadau mbalimbali na yanatarajiwa kukamilika katika mwaka wa fedha huu 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 Ofisi ya Makamu wa Rais imeendelea kuratibu utekelezaji wa sheria na usimamizi wa mazingira sura namba 191 kwa kuandaa kanuni za udhibiti na usimamizi wa biashara ya kaboni za mwaka 2022 na kutangaza katika gazeti la serikali kupitia GN namba 636 kwa Kiingereza na GN namba 667 kwa Kiswahili na mwongozo wa taifa wa udhibiti na usimamizi wa biashara ya kaboni wa mwaka 2022 kwa ajili ya kutoa maelekezo mahususi kuhusu biashara ya kaboni hapa nchini.
Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi imeandaa mpango kabambe wa taifa wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira utakaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2032. Mpango huo unasababisha hatua za kimkakati zitazopaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na changamoto za mazingira kwa kuzingatia jiografia na mifumo ekolojia ya maeneo husika. Aidha, mpango kabambe unaweka misingi wa mpango wa kibajeti shirikishi ya wasimamizi wa mazingira katika ngazi zote za kijamii. Mheshimiwa Spika, katika uratibu na usimamizi wa utekelezaji wa mpango kazi wa hifadhi wa bonde la Ruaha Mkuu, ofisi imeshiriki katika utatuzi wa mgogoro wa ardhi katika bonde la mto Ruaha katika eneo la Ihefu ambalo ni chanzo kikuu cha maji kwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Utatuzi wa mgogoro huu ulihusisha mawaziri kutoka wizara 8 za kisekta, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya na jumuiya ya wafugaji, wawekezaji katika mashamba ya mpunga, wakulima wadogo wa mpunga na wananchi wa wilaya ya Mbarali na Ichunya. Ofisi ya Makamu wa Rais itaendelea kuratibu utekelezaji wa mpango kazi ili kuhifadhi mazingira ya bonde hilo na ekolojia ya mto Ruaha Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi inaendelea kuratibu na kutoa mwongozo wa usimamizi utekelezaji wa kutoza katazo la mifuko ya plastiki ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa maelekezo mahususi yaliyotolewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Agosti 2022 kuhusu kuongeza kasi ya utekelezaji wa marufuku ya uzalishaji, uingizaji na uuzaji na usambazaji na usafirishaji nje ya nchi na matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini ikiwa ni pamoja na vifungashio vya plastiki visivyokidhi viwango. Aidha, tarehe 26 Agosti 2022 nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya mazingira nilitoa taarifa kwa umma kuendelea kusisitiza marufuku ya matumizi ya vifungashio kutumika kama vibebeo hususan bidhaa za masokoni. Kadhalika, tarehe 6 Aprili 2023 nilirejea tena tamko la serikali kuhusu utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki na kuelekeza NEMC kwa kushirikiana na sekretarieti za mikoa kuendelea na kampeni ya kuondosha mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku. Hivyo natoa agizo na msisitizo tena kwa jamii yote kuacha kabisa kutumia vifungashio hivyo vya plastiki visivyoruhusiwa vinavyotumika kama vibebeo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hichi ofisi imeratibu na kushiriki mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya tabia nchi uliofanyika Novemba 22 mjini Sharm el Sheikh, Misri. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huo uliongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la mkutano huo pamoja na mambo mengine lilikuwa ni kujadili namna ya kupunguza uzalishaji wa gesi joto duniani pamoja na kuweka jitihada za kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na uharibifu wa fukwe katika bahari, ofisi imeendelea kuratibu utekelezaji wa miradi yenye lengo la kukabiliana na mmomonyoko wa fukwe katika maeneo ya Mtwara, Mikindani na Sipwese kule Pemba. Mradi hii inahusu ujenzi wa kuta za bahari katika maeneo hayo. Katika kutekeleza miradi hii, kiasi cha shilingi bilioni 1.04 kimetumika kutekeleza kazi zilizopangwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuratibu utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya upandaji na utunzaji wa miti ikijumuisha kampeni ya Soma na Mti inayohusisha shule za msingi, sekondari na vyuo. Kampeni ya upandaji wa miti inatekelezwa nchini kwa kila halmashauri kwa kupanda miti milioni 1.5 kila halmashauri. Katika kipindi cha mwaka fedha 2022/2023 idadi ya miti iliyopandwa ni miti milioni 175.6 na iliyostawi ni miti milioni 154.63 sawa na asilimia 83.5. Aidha, nizipongeze halmashauri 23 zilizofanya vizuri katika kipindi hicho. Halmashauri ni halmashauri ya Iringa DC, Kilolo DC, Mufindi DC, Bukoba DC, Muleba DC, Ngara DC, Korogwe DC, Kibondo DC, Butiama DC, Chunya DC, Rungwe DC, Mlimba DC, Njombe DC, Makambako TC, Njombe TC, Kibiti DC, Mbinga DC, Nyasa DC, Madaba DC, Tunduru DC, Ushetu DC, Kaliua DC na Lushoto DC. Hizi zimefanya vizuri sana kati ya halmashauri 184 hapa nchini zimevuka lengo kwa kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka. Hivyo ninazihimiza halmashauri zote ambazo hazikufikia lengo kuchukua hatua za makusudi za kupanda miti ili kunusuru nchi na athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira kwa ukataji wa misitu na miti. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani hufanyika kila tarehe 5 Juni kila mwaka. Kwa mwaka 2023 maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani kimataifa yatafanyika Abidjan, Ivory Coast, na kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni Beat Plastic Pollution. Kwa Kiswahili ni tokomeza uchafuzi wa mazingira utokanao na matumizi ya mifuko ya plastiki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 ofisi inaendelea na maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani ambapo kauli mbiu ya kitaifa ya maadhimisho hayo kwa mwaka huu ni piga uchafuzi wa mazingira utokanao na mifuko ya plastiki. Aidha, maadhimisho ya mwaka huu yanaenda sambamba na mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2023 ambazo ujumbe wake mkuu ni mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Chini ya kauli mbiu hii ilisema kwamba tunza Tanzania, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 Tanzania ilishiriki mkutano wa 10 wa nchi wanachama wa mkataba wa usimamizi endelevu wa Ziwa Tanganyika uliofanyika tarehe 8 Desemba 2022 Bujumbura nchini Burundi. Katika mkutano huo Tanzania ilikabidhi uwenyekiti wa jumuiya kwa jumuiya ya Burundi na ilikubalika kwamba lugha ya Kiswahili iwe lugha mojawapo ya mawasiliano katika mikutano ya kimataifa ya mikataba huo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka 2022/2023 ofisi imeendelea kuratibu utekelezaji wa miradi ya hifadhi na usimamizi wa mazingira. Katika kipindi hicho baadhi ya miradi iliyotekelezwa ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka fedha 2022/2023 ofisi imeendelea kutekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kupitia mfumo wa ekolojia unaotekelezwa katika wilaya ya Mvomero, Simanjiro, Kishapu, Mpwapwa na Kaskazini ya Unguja. Katika utekelezaji wa kazi hizo kiasi cha shilingi bilioni 3.8 zilitumika. Miongoni mwa kazi zilizotekelezwa ni pamoja na uchimbaji wa visima virefu 12, ujenzi wa marambo 7, ujenzi wa majosho 6, ujenzi wa viwanda vidogo viwili vya bidhaa za ngozi na kimoja cha kuchakata mafuta ya alizeti. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 ofisi imeendelea kutekeleza mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula katika maeneo kame nchini katika wilaya ya Magu, Nzega, Mkalama, Kondoa na Micheweni Pemba. Katika kutekeleza shughuli za mradi kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kilitumika. Miongoni mwa kazi zilizotekelezwa ni pamoja na uandaaji wa utoaji wa hati miliki 2288 za kimila za ardhi, uchimbaji wa visima virefu 22, ujenzi wa maghala matatu kwa ajili ya kuhifadhia mazao hususan mpunga na ujenzi wa vituo vitatu vya kukusanyia mazao ya nyuki. Baraza la Taifa ya Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 22/23 Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira limeendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa mpango, miongozo na maelekezo mbalimbali ya serikali. Katika kipindi cha mwaka fedha 2022/2023 baadhi ya masuala yaliyotekelezwa ni kama yafuatayo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha huu baraza lilifanya jumla ya ukaguzi 480 katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini, viwanda, miradi ya ujenzi wa reli ya kisasa, mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, miundombinu ya upakuaji na upakiaji wa makaa ya mawe, upakuaji wa mafuta kutoka merini na maeneo yanayotumika katika kuhifadhi taka hatarishi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile katika kipindi hicho baraza limesajili jumla ya miradi 1316 ambazo miradi 933 ni miradi inayofanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira yani TAM, na miradi 383 imefanyiwa ukaguzi wa mazingira. Aidha, katika kipindi hicho jumla ya miradi 691 imeidhinishiwa na kupatiwa vyeti vya athari ya tathmini ya mazingira. Malengo na maombi ya fedha za matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mwaka 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika upande wa muungano, masuala yaliyowekwa kipaumbele ni kuratibu vikao vya kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano. 2, kuanzisha kituo cha kumbukumbu cha nyaraka za muungano. 3, kuratibu masuala ya kiuchumi na kijamii, kuratibu masuala yasiyo ya muungano, kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya muungano kupitia redio, runinga, magazeti, machapisho, majarida na mitandao ya kijamii. 6, kuratibu utekelezaji wa masuala 22 ya muungano kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kuandaa machapisho na kushiriki katika maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na 8, kuandaa mfumo wa taarifa wa masuala ya muungano na yasiyo ya muungano. Kwa upande wa hifadhi na usimamizi endelevu wa mazingira, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hichi, katika kuhakikisha uhifadhi endelevu ya mazingira kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ofisi imepanga kutekeleza vipaumbele vitano vifuatavyo. 1, kusimamia utekelezaji wa mpango kabambe wa hifadhi na usimamizi wa mazingira 2022-2032 na kuchukua hatua za mapungufu za kupunguza uharibifu wa mazingira. 2, kuimarisha usimamizi wa biashara ya kaboni nchini. 3, kutoa elimu kwa umma kuhusu uhifadhi na usimamizi wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na fursa za biashara ya kaboni. 4, kuratibu utekelezaji wa sera ya taifa ya mazingira 2021 na sheria ya mazingira Ya sura namba 191 ikijumuisha utoaji wa elimu kwa umma kuhusu mabadiliko ya sheria na sera ya mazingira. Na tano, kuratibu utekelezaji wa mikataba ya kikanda na kimataifa kuhusu uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/2024 ofisi itaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kuhifadhi mazingira na miradi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi katika wilaya mbalimbali hapa nchini. Kwa upande wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ofisi imepanga kuendelea na utekelezaji wa kazi zifuatazo. Moja, kusimamia uzingatiaji wa sheria ya mazingira sura namba 191 kwa kufanya ukaguzi na ufuatiliaji katika migodi, viwanda na miradi inayotekelezwa nchini ili kulinda na kutunza mazingira. Mbili, kuratibu tathmini ya athari kwa mazingira kwa kusajili na kufanya mapitio ya miradi pamoja na kusajili wataalamu elekezi wa mazingira, kufanya tafiti ya kubaini malighafi zinazoweza kuoza katika mazingira ambazo zitatumika kutengeneza mifuko mbadala. Tatu, kuendesha makongamano la sita la sayansi kuhusu hifadhi na maeneo oevu. Nne, kuratibu na kutekeleza miradi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tano, kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya mazingira. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, shukrani zangu za dhati na za kipekee ni kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri na dira na maelekezo yake aliyotupa kuhusu majukumu yetu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile namshukuru Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara na uongozi wake katika kutoa maelekezo ili kutimiza majukumu yetu. Kadhalika, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa kwa busara zake na weledi wake wa kusimamia shughuli za bunge ndani na nje. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi, mbunge, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, kwa ushirikiano anaoendelea kunipatia katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru wasaidizi wangu katika utendaji wa kazi, ambao nikianza napenda kumshukuru Bi Mary Maganga, katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais, akisaidiwa na Bwana Abdallah Mitawi, naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira, naibu katibu mkuu Dr. Switbert Mkama, naibu katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya mazingira. Hali kadhalika nawashukuru sana Profesa Mhandisi Asnat Changu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi NEMC, Daktari Mhandisi Samuel Gwamaka, mkurugenzi mkuu wa NEMC, wakuu wa idara na vitengo na wafanyakazi wote wa ofisi ya makamu wa rais na wafanyakazi wote wa NEMC kwa mchango wao mkubwa katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya ofisi. Ninawashukuru wote waliotuwezesha kutekeleza majukumu ya ofisi kwa kipindi kilichopita na ambao wamesaidia katika kuandaa mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2023/2024. Kwa msisitizo mkubwa, napenda kuishukuru sana familia yangu kwa ujumla kwa upendo, msaada na hamasa kubwa wakati nikitimiza majukumu yangu. Mheshimiwa Spika, mafanikio tuliyopata kwa mwaka huu yametokana na ushirikiano mzuri kutoka kwa washirika wa maendeleo na wadau mbalimbali. Baadhi ya washirika wa maendeleo tuliofanya nao kazi kwa karibu ni pamoja na Umoja wa Nchi za Ulaya, serikali ya Norway, serikali ya Sweden, serikali ya Uingereza, mabalozi wa nchi mbalimbali, UNDP, UNEP, Mfuko wa Mazingira Duniani, Mfuko wa Kiuchumi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo Afrika, Shirika la Maendeleo ya Jumuiya ya Madola, UNIDO, UNCDF, WWF, IFAD, GCF, FAO, GIZ, asasi zisizo za kiserikali, sekta binafsi zikiwemo mabenki mbalimbali ya hapa nchini na mabalozi wa mazingira ambao kwa leo wamewakilishwa na mabalozi wa mazingira kutoka mkoa wa Dodoma na mkoa wa Morogoro wakiongozwa na Bi Oliver Nyirega kutoka Dodoma na Balozi Alex Chage kutoka Morogoro. Kwa kweli mabalozi wetu wamefanya kazi kubwa sana, tunawashukuru sana mabalozi wote. Aidha, ninapenda nitumie fursa hii kuwaomba washirika wa maendeleo na wadau wengine kuendelea kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais katika kuimarisha muungano wetu na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kuomba fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, ili ofisi iweze kufikia malengo tarajiwa kama ilivyobainishwa kwenye hotuba yangu, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kama ifuatavyo. Fungu namba 26, Makamu wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba bunge lako tukufu Liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 14 731 milioni 640 elfu ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 1 151 milioni 640 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 13 480 milioni ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Fungu 31, Ofisi ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 39 370 milioni 444 elfu kwa ajili ya fungu 31. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 20 712 milioni 399 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 18 658 milioni 45 elfu ni matumizi ya miradi ya maendeleo. Matumizi ya kawaida yanajumuisha shilingi bilioni 3 349 milioni 788 elfu mshahara wa ofisi ya makamu wa rais, shilingi bilioni 15 shilingi bilioni 5 264 milioni 448 elfu mishahara ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira na shilingi bilioni 12 98 milioni 163 elfu ni matumizi mengineyo. Aidha, matumizi ya miradi ya maendeleo yanajumuisha shilingi bilioni 3 602 milioni fedha za ndani na shilingi bilioni 15 56 milioni 45 elfu fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya hayo yote na nimeomba taarifa yangu yote ingiwe katika Hansard kamili za Bunge, sasa naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono, asante.